Nipo jikoni, tutakuwa tunaandaa bagia za dengu. Bagia hizi basi unaweza ukala asubuhi na chai au muda wote ule una juisi yako na soda yako na bagia zako pembeni, siku inasogea. Basi karibuni tupike. Mahitaji yetu ya hizi bagia itakuwa ni unga wa dengu, tutakuwa na mboga mboga ambazo utachanganya kwenye bagia ambayo itakuwa ni pilipili hoho, karoti, vitunguu maji, vitunguu swaumu kwa ajili ya kaharufu kidogo. Pia nitaweka baking powder na chumvi kidogo. Basi karibu muone jinsi nitakavyovichanganya vitu vyote kwa pamoja. Basi kama mnavyoona, haya ndo mahitaji yetu ya leo. Na pilipili hoho, vitunguu, karoti na vitunguu swaumu. Vote nimekata kwenye size ndogo ndogo, sababu hatutaki kwa mfano unakula bagia yako afu unakutana na libonge la hoho. Na huu ndo unga wetu wa dengu, na baking powder hapa kidogo na chumvi kidogo kwa ajili ya ladha. Basi tutaanza kuchanganya viungo vyetu vikavu. Kwa hiyo tutachukua kama nusu kijiko hivi ya baking powder, utachukua ka chumvi kadogo kama nusu kijiko hivi, utaviweka pamoja. Ukishachanganya viungo vyako vikavu, utaweka maji. Kwa vile nimetumia kama vikombe viwili hivi vya unga wa dengu, basi utaweka maji kama kikombe kimoja hivi na nusu. Na maji unaweza ukawa unaweka kidogo kidogo yasije yakakuzidi. Si unajua tena maji yakizidi unga inakuwa issue. Kwa hiyo weka maji kidogo kidogo. Tutaanza kuchanganya viungo vyetu vikavu kwanza, afu ndo tutaweka mboga mboga. Hii mashine inasaidia kuchanganya haraka haraka, lakini unaweza tu ukatumia mwiko ukachanganya vitu vyako vizuri. Cha muhimu ni vichanganyikane. Kwa hiyo unaona mchanganyiko wetu bado ni mzito. Kwa hiyo nitaweka maji tena kidogo. Kwa hiyo lengo la kuchanganya vitu vyetu vikavu kwanza ni ili tuwe na urahisi wa kuvichanganya kwa pamoja bila mbwembwe za vitunguu, karoti. Kwa hiyo unahakikisha unga wako wote umechanganyikana vizuri, afu ndo tunakuja kuweka hizi mboga mboga. Kwa hiyo hizi utaziweka kwa pamoja tu. Kwa hiyo unaanza na vitunguu swaumu, vitunguu maji, hoho. Kama unapenda unaweza ukaweka pilipili kichaa kidogo kwa ajili ya ule uwashawasha ukali ukali kidogo, lakini kama ni kwa ajili ya watoto basi hamna haja ya kuweka pilipili. Unachanganya mboga zako na mchanganyiko wako vizuri. Kwa hiyo unaona bado mchanganyiko wetu ni mzito, kwa hiyo nitaongeza maji kidogo. Sasa changanya mchanganyiko wako wote kwa pamoja, mboga mboga zote ili zichanganyikane vizuri. Basi kama unavyoona mchanganyiko wetu umechanganyikana vizuri, kila kitu kimechanganyikana pamoja, mboga mboga zote zimechanganyikana vizuri. Pia hautaki mchanganyiko wako uwe mwepesi sana, kwa sababu wakati wa kupika itakuwa vigumu, mchanganyiko wako utasambaa sehemu zote. Pia unaweza ukauacha kidogo kama nusu saa hivi, ile ile baking powder iweze kufanya kazi, yani kama unaumuka kidogo vile. Hiyo nayo inasaidia bagia zako kutoka vizuri. Au kama huna muda unaweza ukapika moja kwa moja, hamna haja ya kusubiri. Haya, sasa tuingie jikoni tuanze kukaanga bagia zetu. Basi mafuta yako yakishapata moto ni kama vile unapika tu mandazi. Kwa hiyo utaacha mpaka mafuta yako yapate moto. Yakishapata moto, tutaanza kuweka mchanganyiko wetu wa bagia. Kwa hiyo utaweka kidogo kidogo. Ukiona shh, unajua basi mafuta yako yamepata moto vizuri.
Na wakati unaweka inabidi uweke sehemu moja kwa pamoja ili visitawanyike. Kwa hiyo size ya bagia unazotaka ndo unga utakaochota wakati mmoja. Kama unataka bagia ndogo ndogo, basi utachota unga kiasi kidogo. Na usiweke zikabanana sana kwa sababu zitashikana, na badala ya kupata bagia moja moja utapata mkusanyiko wa bagia. Kwa hiyo utahakikisha hazijashikana. Basi utaziacha kwa muda mpaka ziwe za brown, alafu utazigeuza. Ukiona bagia zako zinaanza kubadilika rangi, basi ni muda wa kuzigeuza. Unageuza moja moja taratibu. Basi bagia zetu zitakuwa zimeshaiva, unaona rangi yake inavyopendeza. Hatutaki ziungue sana. Kwa hiyo ukishaona rangi yake imeshabadilika kama hivi, basi ni muda wa kuzitoa. Ukiziacha kwenye moto muda mrefu zitakuwa kavu sana. Kwa hiyo kwa sasa naona itakuwa vizuri tuzitoe. Na hakikisha unachuja mafuta vizuri. Basi kama mnavyoona bagia zetu ziko tayari. Unaona rangi yake inavyopendeza. Basi bagia zako pembeni, kajuisi kako, siku inasogea. Hapa ndo tumefikia mwisho wa maandalizi yetu ya bagia. Tukutane next time. Bye bye.